Aliwahi kusema, "Nitakuja kuwaona kesho," lakini ile kesho haikuwahi kufika. Kulikuwa na kijana mmoja aliyelelewa katika familia ya kawaida sana, lakini yenye upendo wa kweli. Baba yake alikuwa mtu wa kujitolea sana. Alifanya kazi ngumu mchana kutwa, si kwa ajili yake binafsi, bali ili mwanaye apate maisha bora kuliko aliyoyapata yeye. Mama yake alikuwa mfano wa huruma na subira. Alikuwa anaamka mapema, anapika, anahakikisha mwanaye anaenda shule vizuri, na kila usiku kabla ya kulala, alikuwa anainua mikono yake na kumwombea dua mwanaye bila yeye kujua. Lakini kadri kijana alivyokuwa, alianza kubadilika polepole. Alipoanza kuingia kwenye maisha ya marafiki, starehe na dunia ya nje, alianza kuona kama wazazi wake hawamwelewi. Alianza kuona kama wao ni watu wa zamani wasioweza kufikiria kama yeye. Mazungumzo yake yakaanza kubadilika, sauti yake ikaanza kuwa ya juu, heshima ikaanza kupungua. Alipoitwa na mama yake, alikuwa anajibu kwa hasira, "Naomba uniache, niko bize." Baba yake alipomshauri kuhusu maisha, alikuwa anasema, "Hayo yalikuwa zama zenu, si zangu." Mama yake aliumia, lakini hakuwahi kumwambia vibaya. Aliendelea kumwombea dua, kimya kimya. Siku moja mama yake alimwambia kwa sauti ya upole sana, "Mwanangu, hata kama dunia itakupa kila kitu, usisahau tulivyokulea." Lakini kijana hakutilia maanani maneno yale. Baada ya muda, alipata kazi katika mji mwingine. Alifurahi sana. Aliondoka nyumbani bila hata kuonyesha hisia nyingi. Mwanzoni alipiga simu mara chache, baadaye zikapungua. Hatimaye zikawa hazipo kabisa. Alikuwa bize na maisha yake mapya, marafiki, pesa, starehe. Aliona maisha sasa ndiyo yanaanza. Mpaka siku moja alipokea simu kutoka nyumbani. Sauti ilikuwa nzito, yenye huzuni. "Mama yako anaumwa sana, anataka kukuona." Alishtuka kidogo, lakini bado akasema, "Nitakuja wikendi." Lakini wikendi ilipofika, alipata shughuli nyingine. Akasema tena, "Nakuja kesho." Kesho ikageuka wiki, wiki ikageuka mwezi, mpaka siku moja simu nyingine ikaja. Lakini safari hii haikuwa kama ile ya kwanza. "Mama yako amefariki." Dunia ilisimama, moyo wake ulipiga kwa nguvu isiyo ya kawaida. Alikaa kimya kwa muda, hakuamini. Alisafiri haraka kwenda nyumbani, lakini alipofika hakumkuta mama yake, alimkuta kaburi. Alisimama pale, machozi yakaanza kumtoka polepole. Alikumbuka kila alichofanya, kila neno kali, kila simu aliyopuuza, kila wakati aliposema niko bize. Alitamani hata dakika moja tu aketi na mama yake, amwambie, "Samahani mama, nilikukosea, nakupenda." Lakini ilikuwa imechelewa. Baba yake aliyebaki hakuwa tena yule mtu wa zamani. Alikuwa kimya, dhaifu na mwenye huzuni. Muda mfupi baadaye, baba yake naye akafariki. Sasa kijana alibaki peke yake. Hakuna anayemwombea dua usiku, hakuna anayemsubiri nyumbani, hakuna anayemwambia kwa upendo, "Umefika mwanangu." Maisha yakaanza kumbadilisha. Alipoingia kwenye matatizo, hakukuwa na mtu wa kumkimbilia. Alipoanguka, hakuna aliyemuinua kwa dua ya dhati. Usiku mmoja, akiwa peke yake chumbani, alikaa kimya kwa muda mrefu sana. Hakukuwa na kelele, hakukuwa na simu, hakukuwa na marafiki. Ilikuwa ni yeye na mawazo yake. Akakumbuka sauti ya mama yake, akakumbuka tabasamu lake, akakumbuka jinsi alivyokuwa anamsubiri. Na hapo akavunjika. Alilia kwa uchungu ambao hajawahi kuhisi maishani mwake. Akainua mikono yake juu kwa sauti iliyovunjika, "Ya Allah, naomba uwasamehe wazazi wangu na unisamehe kwa kila neno nililowaumiza, kwa kila wakati nilipowapuuza, kwa kila heshima niliyowanyima." Lakini moyoni alijua ukweli mmoja mchungu sana. Kuna maumivu ambayo hayatibiki kwa urahisi, maumivu ya kujuta baada ya muda kupita. Katika Uislamu, kuwaheshimu wazazi ni miongoni mwa amri kubwa sana. Wao ni mlango wa Janna. Usisubiri wapotee ndipo utambue thamani yao. Usimalize leo bila kuwasiliana na wazazi wako. Waambie unawapenda.
Sasa, sio kesho.